بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu watukufu waumini, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawainua miongoni mwenu kuwa juu ya wengine kwa sababu ya imani yenu sahihi kwa Mola mtukufu. Lakini wale wenye imani sahihi na wakawa na maarifa katika kile ambacho wanakifanyia kazi katika ulimwengu huu watakuwa katika daraja tofauti na wale ambao hawana maarifa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, ni sawa sawa anayejua na asiyejua? Ni sawa sawa mwenye maarifa na asiyekuwa na maarifa? Jawabu ni si sawa sawa, ni istifahamu ya takrir, si sawa sawa. Hawi sawa kabisa anayejua na asiyejua, anayejua anachokifanya na asiyejua anachokifanya, ila kwa kuiga ni tofauti. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, kuwa kwako hapa darasani hivi sasa, umekamata kitabu unasikiliza darsa, daraja yako ni kubwa sana. Umekosa maarifa, kamata kitabu lakini unasikiliza darsa, unapata maarifa, unapata elimu, daraja yako haitakuwa sawa na aliyekuwa amekaa barazani au hana haja kabisa ya kutaka kuchukua maarifa dini yake, hakuna haja kabisa. Kwa hiyo tofauti inakuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo ni fahari kwangu na kwako iwapo tumekuja kwa ajili yake Mola katika klasi au katika darasa jinsi kama hii, halakatu ilmia kama hii, umeacha umekuja kwa ajili ya Mola. So wallahi ni fahari kubwa sana. Muda huu unaona wewe pengine ni muda mchache, lakini kwa kweli kimalipo ni mkubwa sana iwapo utautimizia haki yake. Mimi binafsi namuomba Allah aniruzuku, anijalie mimi pamoja na wewe vikao kama hivi tusiviache katika maisha yetu, tusiviache katika maisha yetu. Utlubu alilma min almahdi ila alahdi, tafuta elimu tangu unazaliwa mpaka unazikwa. Ya Rabbi, tupe taufiki katika kheri kama hizi. Tukiendelea na kitabu chetu Alfiqhu Walmuyassar, albabu athani fil asra wal ghanaim, tu katika ya mazingira ya mateka pamoja na ngawira. Leo tunaondokea kwenye ukurasa wa 201 hapa chini, watashmul alghanaimu alamwal almanqula walasra walard. Tulishia hapo kwamba ghanaim ni jamu ya ghanima. Ghanima ni mali yote ambayo Waislamu wanaipata Vitani baada ya kuwashinda makafiri wakachukua mali kwao, inaitwa ni ghanima. Mmepambana hasa, mmepambana, baada ya mapambano mkawashinda, mkachukua ile mali, inaitwa ni ghanima. Na wakati mwingine mnaweza kwenda kupambana na makafiri, lakini wakakimbia wakaacha mali, haitwi ghanima, inaitwa fai, na hiyo pia inakuwa na namna yake katika kuitumia. Hii tunazungumza sasa hivi ni ghanima ambayo tumepambana na makafiri ndani ya medani, hatimaye wameshindwa, wamekimbia, wameuliwa, tukachukua mali, tukachukua ardhi, tukachukua watu, tufanyeje? Kwa tumezungumzia hukumu ya asra, leo sasa tunaizungumzia alghanaim, mali yenyewe tunaifanyaje inapo imeshakuwa katika miliki ya Waislamu, inafanyaje mali hiyo? Hii ndio fiqh yetu ya leo. Hadithi iliyopita inasema, Mtume anasema uhillat liya alghanaim, mimi nimehalalishiwa mali ya ngawira vitani, nikichukua kushinda basi ni kwangu ni halali. Wala mtahilla li ahadi qabli, haikuwa halali kwa yote kabla yangu mimi, yani mitume wote ilikuwa si halali kwao, kwangu mimi imekuwa ni halali. Kwa hiyo watashmulu alghanaim alamwal almanqula, ile mali inayochukuliwa, wal asra, na wale mateka, wal ardh, pamoja na ardhi. Wa dhahaba jamhuru ulamai, na wamekwenda kundi la wanawachuoni, ila anna alghanima tuqsam ala khamsati ashumi. Wanachuoni wamesema kwamba mali ya ngawira hugaiwa mafungu matano, khamsa ashumi, mafungu matano. Assahamu alawwal, sasa fungu la kwanza tunagawa mafungu matano. Le fungu la kwanza katika mafungu matano, fungu moja katika mafungu matano. Leo chukua milioni 1 uigawe kwa mafungu matano, yani milioni 1 gawa kwa tano, utapata ngapi? 200,000. Sasa hii 200,000 ndo khams, ndo saham min ashumil khams, ni saham katika mafungu matano. Hii 200,000 ndo saham moja katika hizo khamsatu ashum, hii 200,000. Kwa hivyo anasema asahmul awwal, fungu la kwanza, sahamul imam, ni fungu kwenda kwa imamu, kiongozi mkuu. Wa huwa khamsul ghanima, na ni khumsul ghanima, na ni moja ya tano ya ile mali ya ngawira. Khumsul ghanima ni moja ya tano ya ile mali ya ngawira. Yukhrijuhu al-imamu au naibu, anaichukua anaitoa ile imamu au kiongozi au naibu wake, imamu mwenyewe kiongozi mkuu au yule msaidizi wake. Wa yuqsimu hadha al-khumsa, na anagawa hili fungu la tano, ala ma bayyana Allahu fi qawlihi, anagawa kwa mujibu wa vile alivyobainisha Allah tabaraka wa taala kwenye tamko lake. Akishachukua analigawa kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu Qur'ani. Yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Walizozana Waislamu katika mapambano baada ya kuchukua mali ya ngawira, nani achukue? Wakaanza kuvutana. Wengine wakasema a, hii bwana anayepasa kuchukua ni yule aliyekwenda kupambana pale, yule aliyepambana ndo achukue. Wengine akasema hapana, anayestahili hasa yule aliyekuwa akimlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akachukue, walioko kwenye lindo wale ndio wakachukue. Asema hapana, anayestahili hasa yule aliyekwenda kukuta ile mali baada ya makafiri kukimbia akakusanya akaichukua, hao ndio wapewe. Sasa nani achukue hajulikani. Ndio yasalunaka anil anfal qulil anfal lillahi wa rasuli. Majibu ya hayo msubiri Mola mtukufu, yeye ndio atakayegawa. Hamgawi nyinyi hivyo, atagawa Allah tabaraka wa taala, na atakayebainisha vigao hivyo ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo hii khumsul ghanima anaichukua, anaitoa imamu au kiongozi au msaidizi wake, na anaigawa hiyo khums ala ma bayyana Allahu fi qawlihi, namna ile ile aliyebainisha Allah tabaraka wa taala kwenye kauli yake aliposema, wa'lamu, tambueni, fahamuni, annama ghanimtum min shay'in, chochote ambacho umekipata kama ni mali ya ngawira, Fa anna lillahi khumsahu, basi kwa Allah kuna moja ya tano ya mali hiyo, walirasuli, na hiyo hiyo kwa mtume wake, walidhil qurba, na hiyo hiyo moja ya tano kwa jamaa wa karibu, hiyo hiyo moja ya tano waliatama, atapata mayatima, hiyo hiyo moja ya tano walmasakini, atachukua maskini, hiyo hiyo wabni sabil, na mwana wa njia. Fungu hilo hilo moja ya tano linagawiwa kwa watu wote hao. Ile 200,000 inagaiwa tena kwa hawa watu hawa wametajwa hapa, Allah na mtume wake amechukua hapo dhil qurba, amechukua hapo aliyatama, amechukua hapo masakini, amechukua ibn sabil. Kwa hiyo 200,000 gawa kwa tano itakuwa ngapi? Ngapi itakuwa? 40 40, au sio? 40 40, au tumekimbia hesabu? 40 40, eh? Kwa hiyo 40 40 hapo. Kwa hiyo Allah amesema hivyo, anasema fayuksimu hadha alkhums, anagawa hii fungu la tano khamsata aksamin, anagawa mafungu mangapi? Anagawa katika sehemu kubwa tano. Moja, Allahu wa rasulu, hiyo khumsu hiyo inagawa mara tano, hiyo kigeo cha tano, fungu moja linakwenda kwa Allah na mtume wake. Wayakunu hadha alqasam fai'an, na kuwa hichi kigao ni ngawira, yadkhul fi baiti almali, kwa Allah mtume wake inakwenda wapi? Kwenye baiti almali. Wayunfiqu fi masalih almuslimina, na imamu au naibu wake ataitoa kwa masalih ya waumini, atatoa kwa maslahi ya waumini pale panapohitajika kwa ajili ya matumizi ya jamii ya umma wa Kiislamu, ndio itatolewa pesa hiyo. Liqaulihi ta'ala, liqaulihi alayhi salatu wasalam, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallam aliposema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, mali mima faa Allahu ila al-khumsa, sina mimi katika ile ngawira ambayo Mungu amenipa mimi isipokuwa ni moja ya tano. Wal khumsu mardudun alaykum, pia hii moja ya tano inarejeshwa kwenu nyinyi wenyewe. Akichukua yeye haitii kwenye pocket money, anapeleka wapi? Katika baitul mali ya Waislamu. Kwa hivyo inarudi kwenye maslahi ya nani? Ya Waislamu. Kwa hiyo ndio na hii khumsu ni yenu nyinyi wenyewe. Fajalahu sallallahu alayhi aljamii almuslimin, akaifanya hiyo khumsu hiyo akaifanya ni kwa Waislamu wote, itarejea kwenye maslaha alama ya Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo fungu la kwanza ni kwa Allah mtume wake, inaenda kwenye baitul mali, na baitul mali yenyewe matumizi yarudi kwa nani? Kwa Waislamu wenyewe. Mbili, dhawil qurba, jamaa wa karibu, wa hum qarabatu rasul sallallahu alayhi wasallam, na ni jamaa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hum, nao ni Banu Hashim, ukoo wa Banu Hashim, Banu al-Muttalib, ukoo wa Banu al-Muttalib, matumbo yote hayo. Wa yuksamu hadha al-khumsu bainahum hasba al-haja, hii sahamu yao hii itagaiwa baina ya wote kwa mujibu wa haja. Natazama tu na sababu ya hasabi al-haja, na maana wako wengine katika wao watakuwa pengine wako juu zaidi, wanaangalia wale katika ukoo wao ule ambao wako chini wanapewa, yani panagaiwa kwa mujibu wa haja, lakini ni fungu hilo hilo ambalo limegawiwa mara tano, basi wao wanapata hilo wote, ndio hilo hilo. Aliyatama, fungu la tatu katika hiyo tano gawa kwa mara tano, wanachukua mayatima. Wa huwa man mata abuhu, nani yatima? Ni yule ambaye amefiliwa na baba yake kabla an yablugha, kabla hajabalighe. Kafiliwa na baba yake kabla hajabalighe, huyu ndo yatima kwa mujibu wa sheria. Dhakaran kana untha, akiwa mwanamme au akiwa mwanamke, muhimu kwamba amefiliwa na baba yake kabla hajabalighe, huyu ni yatima. Wa yaumu dhalika alghani minhum walfaqir. Jamani, aliyefiliwa kwa mujibu wa fungu hili, hata kama atakuwa huyo ambaye ni yatima ana uwezo, fungu lake lipo, fungu lake wayaumu dhalika alghani minhum walfaqir, alghani walfaqir, inamwenea mtajiri miongoni mwao na fakiri. Muhimu kwamba ni yatima, basi anapata ule uliwazo kama ni yatima. Namba nne, almasakinu, maskini, wayadkhul fihim alfuqaraa huna, hapo wanaingia mafakiri sasa. Mafakiri ndio wanaingia kwenye fungu hili, wanapewa katika ile khumsu, wanapewa ile gayo na wanapewa. Namba tano, ibnu sabili, mwana wa njia, wa huwa almusafiru alladhi inqatat bihi sabilu, Ni msafiri ambaye kwake njia imekatika, hawezi kwenda tena na kutarajia kwenda. Alipofika ndo hapo hawezi kurudi, hawezi kwenda. Inqata'at, imekatika bihi kwake yeye asabilu, njia, kinachomfanya aende kimeshindikana, hana tena masrufu. Fayu'ta ma yuballighuhu ila maqsadihi, atapewa kile ambacho kitamfikisha kwenye malengo yake ama maksudi yake. Wa amma albaqi al-siham al-arba'a, sasa ikiwa tumegawa mara tano, hii moja ndio imegaiwa kwa mafungu matano haya. Sasa zile arba ashami zinakwenda wapi? Anasema ama baqi al-siham al-arba'a arba'atu akhmas fatakunu likulli man shahida alwaqa. Hii sasa itakuwa itamuhusu kila aliyeshuhudia ile tukio la vita. Min arrijali albalighina, miongoni mwa wanaume waliokuwa baligh, alharar, ambao ni huru, aluqala, wenye akili, mimman istaadda lilqitali, ambao amejiandaa kwa ajili ya mapambano, sawaan bashara alqitala, sawa sawa huyu alijiandaa na moja kwa moja kapambana katika medani, am lam yubashir, au hakupambana moja kwa moja, lakini amejiandaa kwenye mapambano. Tumekwenda vitani. Sasa kuna wakati mwingine tunagawana majukumu, huyu kapambana na adui moja kwa moja, kuna mwingine alikuwa sehemu kwenye ulinzi, kuna mwingine alikuwa sehemu fulani, kwa hiyo hakufanya mubashara, lakini yumo kwenye vita, anapewa. Haangalii kwamba huyu ameshiriki au hajashiriki, muhimu ametoka, amejiandaa kwenye vita, basi anapewa. Kama tunavyoona watu wa dunia na mapira yao, kuna wale 11 wanaoingia uwanjani na wale substitution wale. Je, wanapewa hawapewi wale? Wamo hawamo? Wamo. Hata kama hajaingia lakini yumo. Huyu katoka kwa lengo la mapambano ya vita, kufika kule hakushiriki moja kwa moja, alikuwa katika kitengo kingine, basi naye anahusika, naye anapata. Qawiyan kana au dhaifan, akiwa na nguvu au mtu dhaifu mazingira yake, yani qawiyan ana nguvu strong, au dhaifa, au pengine mgonjwa au na mazingira ambayo hawezi, lakini amehusika, anapewa. Liqauli Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kwa maneno ya Umar alisema, alghanimatu liman shahida alwaqa'a, ngawira hii ni kwa yule ambaye ameshuhudia mapambano. Rawahu al-Bayhaqi bi isnad sahih, kitabu al-Jihadi, babu al-ghanima, wa Abdul Razzaq fi musannifi, juzu ya 5 ukurasa 302. Wa kaifiyat taqsim, sasa namna kugawa kwa hawa walioshiriki mapambano. Anasema an yu'ta ar-rajil, apewe yule ambaye anapambana akiwa anakwenda kwa mguu. Alladhi yuqatilu arjili, anapambana hali ya kuwa anatumia mguu wake, anakwenda kwa mguu. Sahman wahida, huyu atapata fungu moja katika mafungu hayo. Wale wote wanakwenda kwa miguu, ina maana si hatukusudi mmoja. Kama walikuwa sita watapata nini? Sahamu yao ndio hiyo, watagawana kwenye sahamu moja. Wayuta alfaris, atapewa yule alfaris. Man huwa alfaris? Alladhi yuqatilu ala farsihi, anapambana akiwa juu ya farasi. Huyu bila shaka atakuwa na movement nyingi, atapambana zaidi, ataua zaidi kuliko anayekwenda kwa mguu. Kwa huyu alfaris atapewa thalathat ashumin, atapewa mafungu mangapi? Mafungu matatu. Sahamun lahu, fungu moja ni lake yeye, wa sahamani lifarsihi. Sahamani anapata nani? Farasi wake. Lazima farasi wake afanye nini? Ahudumiwe. Kwa hiyo fungu lake moja lake, mafungu mawili farasi wake ndio wanaopewa. Yani maana yake anahudumiwa farasi au ni strong zaidi, pewe vyakula, tengenezwe, apendeze, lakini saa mbili ni farasi wake na yeye anapata saa moja. Ishamaliza. Wana kwa miguu atumia farasi, saa nne zishamalizika hizo, ndivyo eh? Li hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qasama fi nafli, mjumbe wa Allah aligawa katika mali ya ngawira, lilfaris sahmaini, yule anayepambana yule farasi atapata saa mbili, walirajili sahman, na yule ambaye anakwenda mguu atapata fungu moja. Wali anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika fi Khaybara, mtume alifanya hivyo katika vita vya Khaybara.
Ja'ala lirrajil sahman wahida, alifanya kwa huyu anayepambana kwa njia ya kwenda miguu ni sahmu moja, fungu moja. Walilfarisi thalathatu ashumin, na huyu anayepambana akiwa juu ya farasi atapewa thalathatu ashumin, atapata sasa mafungu matatu. Wadhalika lianna ghinaa alfaris wa naf'uhu akthar min ghinai rajil, kwa sababu kawaida ghinaa alfaris, hitajio la yule mpambanaji kwa njia ya farasi na manufaa yake, akthar, ni yamezidi zaidi min ghinai rajil, kuliko hitajio la huyo anayekwenda kwa miguu. Bila shaka anayekwenda kwa farasi tunamhitajia zaidi katika pambano na kushinda vita hivi kuliko anayekwenda kwa mguu. Kwa hivyo kwa sababu ya haja hiyo, basi na yeye mwenyewe anaongezewa hilo, anapewa zaidi. Huu ndio Uislamu, na hivi ndivyo unavyozingatia, na huu ndio uadilifu, na huu ndio usawa, na hii ndio haki. Wakati mwingine sisi tunakosea, juhudi ya mtu hatuipi thamani juhudi ile, tunaifanya ni sawa sawa na ambaye hafanyi juhudi. Hapana, kwani hayo yote Mtume sama anawagaia hawa hawatarajii kheri pepo mbele ya Mungu? Eti hawatarajii pepo mbele ya Mungu hao? Wanatarajia pepo. Lakini kwa nini Mtume sama ameamua kufanya hivi? Wama yantiqu anil hawa in huwa la wahyun yuha. Kuna hikma zake nyingi sana. Utayari, hamasisho na uwezo, fa'inuni biquwa, naye apate nguvu. Yule farasi wake anahitajika tena zaidi, kwa kama hajahudumiwa ataweza safari inayofuata? Itakuwa ngumu. Kwa hiyo nguvu inahitaji kuenziwa, ipaliliwe, itengenezwe, imarike zaidi. Kwa hivyo tuangalie Waislamu katika mambo yetu ya kawaida, namna gani tunasaidiana kupeana miori katika majukumu tunayopeana. Na hii ndio dini. Anasema ajir haiwezi kumzuia mtu kuwa na ikhlas. Mfano, msikiti wetu tumeweka watu maalum kwa ajili ya kufanya jengo ili watu wakija kufanya ibada wasipate matatizo, wawe na sala zao sahihi. Kwa hiyo kuna mmoja kazi yake kuchunga wakati, lazima aje adhini kwa wakati. Kuna mwingine yeye kazi yake kubwa kwa msikiti unakuwa safi, maridadi, nadhifu, na mwingine vyoo vinakuwa safi na mazingira kama hayo. Hawa watu sema si fi sabilillahi bana, kajitolea huyo. Jamani, huyu kama ana biashara yake sokoni itamlazimu hata kama kuna haja ya kufanya biashara inabidi aiache, aje wapi? Aje kuadhini msikitini, inabidi aache, au sivyo? Sasa kutenga fungu kwa watu kama hawa ni muhimu sana. Leo hatuna mazingira kama hayo. Juhudi inaweza kuwa iko kubwa sana, lakini maskini ya Mungu, Mungu atawalipa vizuri. La basa bidhalika. Je, na wewe Mungu atakulipa? Na Mungu atakulipa basi. Kama na wewe Mungu atakulipa, basi tusaidiane. Hii ni miongoni mwa njia ambazo tumewekewa na dini yetu, tufanye hivi. Hamna kesi nyingine. Kipo cha kuwezesha basi tuwasaidie. Hamna, itakuwa hamna, mna tatizo. Lakini kama kipo tuwasaidie, wasichukue wachache ambao wanaonekana hata wana maslahi, wenye maslahi makubwa wakashindwa kupewa hichi ambacho kimewekwa kwa ajili ya msikiti. Hili angalia sana. Wa amma an-nisa'u wal abid wasubyan, ama wanawake, watumwa na watoto wadogo, idha hadharu alwaqi'a, wakihudhuria lile tukio la vita au vitani, wakiendelea wakihudhuria, fasahihu annahu yurdakhu lahum wala yuksam lahum, hawa hawana fungu maalum isipokuwa watagaiwa chochote tu kwa mujibu wa hali basi. Yani hawa hawana fungu maalum. Lile fungu ambalo watu washagaiwa, inawezekana mtu akatoa kama kipo kimebakia kimekosa fungu, basi atapewa, lakini hana fungu maalum. Watazawadiwa chochote kile kwa mujibu wa hali. Liqauli Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma liman sa'alahu innaka katabta tas'alni anil mara, wewe umeandika na unauliza mimi kuhusiana na mwanamke, wal abdu na mtumwa, yahdhurani almaghnama, Wamehudhuria katika sehemu ile ya kupata ngawira vita, wamehudhuria. Hal yuqsam lahum shay'un, je, hawanagewa chochote hao? Wa innahu laysa lahum shay'un, anasema hakika halaysa lahum shay'un, hawana chochote hao, ila an yuhdhaya, isipokuwa an yu'taya, wapewe chochote, hawana fungu maalum isipokuwa wapewe chochote. Wa fi lafdhin, katika tamko nyingine, wa amma almamluku, ama mtumwa, fakana yuhdha, yeye anapewa chochote tu kilichokuwepo kwa mujibu wa haja basi, lakini hana fungu maalum katika hilo. Wa idha kanat alghanima ardan, na pindipo ile mali ya ngawira itakapokuwa ni ardhi, khuyira alimamu, atakhiarishwa imamu baina qismatiha baina alghanimina, atajaribu kukhiarishwa baina ya kugawa kwa wale wanaostahili kupewa hiyo mali ya ngawira, wa waqfuha limasalihi almuslimina, ama aifanye wakfu kwa ajili ya maswala ya Waislamu. Kwa hiyo atakuwa na khiari mbili, atakhiarishwa ima agawe kwa wale wahusika waliohusika katika vita kwamba wapewe, au wakfuha aifanye kuwa ni wakfu limasalihi almuslimina, kwa ajili ya maslahi ya nani? Ndio baitul mali hiyo. Wa yudhrabu alayha kharajan mustamiran, na yeye sasa ama itawekewa yeye kwenye ardhi kodi mustamira, itakuwa ambayo itakuwa endelevu. Yukhadh mimman hiya biyadihi, na hii kodi itakuwa ikichukuliwa kwa yule ambaye yeye ndio mwenye mmiliki au ndio mwenye mamlaka katika siku hiyo. Kama kiongozi yeye, basi ardhi ile itakuwa inachukuliwa ile kodi inaingia katika baitul mali ya Uislamu ikiwa itafanywa hivyo. Sawaun akana musliman au dhimiyan, sawa sawa huyo atakayepewa au atakayekodishwa akiwa ni Muislamu au dhimia, yani ni Muislamu au dhimia. Dola ya Kiislamu ina raia wa aina mbili. Raia wa kwanza ni raia Muislamu ambaye kama Muislamu, hakuna mpaka jamani, eh? Dola ya Kiislamu haina mpaka kwamba mwisho wetu Chumbe. Popote alipo Muislamu yeye ni muhusika katika dola ya Kiislamu. Na raia wa pili ni dhimii, aliyekuwa si Muislamu yuko katika tawala ya Kiislamu. Huyo ndio dhimii, hapigi vita Uislamu, lakini yupo katika dola, kwa hiyo atahudumiwa, anakuwa ni dhimii. Kwa hiyo anaweza akapewa Muislamu au dhimii. Fayukhadh minhu kulla am, kwa yeye kunachukua kila mwaka. Wa hadha takhyiru yakunu takhyiru maslaha, na haya kuikhiarisha huku kunakuwa ni kukhiarisha kwa ajili ya maslaha. Atapewa hivyo, lakini yeye mwenyewe ataangalia zaidi maslahi. Kwa hali tuliokuwa nayo, tukikodisha kwa mtu tukawa tunachukua pato kila muda fulani, au tukaigawa kuwapa wapiganaji, kupo kwenye maslahi zaidi kwa mujibu wa hali. Atatazama mazingira, afu yeye ndio atafanya hivyo. Amekhairishwa imamu. Almas'alatu thalitha, masala tatu, masrifu alfai'i, kugawa fai'i. Fai'i na ghanima tofauti ndogo tu. Fai'i ni mali tunaipata vitani, lakini vita hivi havikupiganwa. Mfano vita vya Ahzab, watu walijiandaa, lakini masi ya Mungu, watu ng'ambo wako ng'ambo hii. Mwisho wa siku Allah akaita upepo mkali ukavuma, ukang'oa mahema, makafiri wakakimbia, Waislamu wakachukua mali wakaichukua. Ili ndio fai, kwa sababu haujapigana moja kwa vita vya Tabuk kadhalika, wameondoka wala kenda zao, wakachukua wakapata mali, basi ni fai. Sasa hii mali hii ya fai ambayo tunaichukua bila kupigana, makafiri wamekimbia wakaiacha, inaitwa fai. Hii inagawa vipi katika jamii ya Kiislamu? Inagaiwaje? Anasema alfai'u ma ukhidha min amwali ahli alharbi, ni ile iliyochukuliwa katika mali za watu wa vita, bihaqqin min ghairi qitalin, lakini kwa haki pasi na kupigana. Kal amwali lati yahrubu alkufar, kama ile mali ambazo makafiri wanakimbia, waiturukunaha, na wanaacha mali hiyo, fazaan inda ilmihim, kwa ajili ya kuwa na fadhaa kwa kujua kwao, bikudumi almuslimina, kwamba Waislamu wanakuja na sisi tumekuwa kidogo dhaifu, wao wakaenda zao, ile mali ikichukuliwa ndio fai. Sasa je, hii mali hii ikishachukuliwa igewe vipi? Anasema amma masrifuhu, ama namna kuigawa mali hiyo, fa huwa fi masalih almuslimina, hii moja kwa moja katika maslahi ya Waislamu, bihasabi ma yarahu alimamu, kwa mujibu atakavyoona imamu.
Hii moja kwa moja inaenda wapi? Fi masalih almuslimina, kwenye maslahi ya Waislamu, bihasabi ma yarahu alimamu, kwa vile atakavyoona imamu, karizqi alqudat, kama kuwasaidia kwa riziki wale makudhati, mahakimu katika dola ya Kiislamu, wal muadhinina, na kuwasaidia kwa wale wenye kuadhini katika Uislamu, muadhinina wao wenye kuadhini wapewe, wal aimma, na kuwasaidia maimamu, wal fuqaha, na kuwasaidia wanawachuoni, watu ambao wamekaa kwa ajili ya kusaidia umma kitaaluma, wal muallimina, na wale walimu wanaosomesha dini ya Mungu katika maeneo hayo, wa ghairi dhalika min masalih almuslimin, na mengine yasiyokuwa miongoni mwa maslahi ya Waislamu. Narudi kwenu Waislamu leo, kile ambacho tunakipata leo tunakitazama kwa mtazamo huu, tunawatazama maimamu, tunawatazama wanawachuoni, tunawatazama walimu ambao wanasimamia taaluma dini yetu kwa vijana wetu, tunawatazama. Tungejali madarasa za Qur'ani hizi, tukawatazama walimu, basi vijana wetu wengi wangependa ile kazi wakaisimamia, tukapata vijana waliokuwa wameshiba dini. Lakini kwa sababu ile sehemu ni dhaifu, anayekwenda madrasa kakaa akasomesha, amefeli form 2, hakuendelea kusoma, pengine au ameishia la 7, hakuendelea kusoma tena, au masia Mungu hilo skuli ameikimbia sasa, lakini bibi mama yake ana chuo nyumbani, naye amekaa pale chumbani, karithishwa naye chuo amekishika, lakini ukimwangalia ni hoi bin tabani, hana uwezo wote, lakini ukashika nini chuo. Sisi tunapeleka watoto wetu pale. Kwa nini wakakaa watu wa aina hiyo? Kwa sababu hakuna maslahi. Mwalimu wa chuoni ni mwalimu dhalili, duni, matusi juu, na hana chochote anachopata yeye, nguo kuchakaa tu muda wote, lakini hana kitu, na matusi lawama nyingi. Walimu wao roho sana, wanapenda pesa sana hawa, kadha kadha. Yani haya ndio maneno ya wazee kuambia walimu. Mwalimu anapenda pesa, niambie anapata kiasi gani? Maana mengine yanaumiza jamani, wallahi yanaumiza. Yanaumiza, yanakera kweli kweli. Yanaumiza, yanakera. Mwalimu wangu madrasa, mchango wenyewe ni pesa mbuzi. Pesa mbuzi jamani, pesa mbuzi ndogo. 2500 kwa mwezi. Ndio kitu gani? Leo angalau kuna kuanzia 5000, kuna baadhi ya vyuo 5000, vyuo vingine 10,000, au sivyo? Naanzia hapo, lakini 2500. Na 2500 hii katika wanafunzi 150 wanaotoa pengine 49 mpaka 50, wabaki wote hafai nini? Hatoi. Sasa mwalimu muda ushakuwa mkubwa, wanafunzi mwende nyumbani mkaambia wazee kupeni chochote, mlete pesa za mwezi. Watoto wamekwenda kule nyumbani, wamerejea, hatujapewa. Basi rudi tena kamwambia mzazi aje. Kwenda kule mzazi kero, mwana mtoto kamshikilia, baba msiende mpaka uende wewe, kaona atoke mzazi, kaenda kule maneno juu, kaanza kumgomba mwalimu, mtoto mnasumbua njiani kadha kadha na nini na nini, kazi tamatu pesa, simsomesheni, zamani kwa kuna pesa. Sasa mzee anazungumza, mtazama, yani mwisho akagombana na mwalimu kwa kesi hiyo tu. Basi mzee, chukua mwanao. Ndio umenuna? Sijanuna, kwa sababu maneno yako unayozungumza unaonekana kama uthamini kazi hii. Mzazi utoe pesa, alafu wewe ndio unakuja juu. Sasa ili mwanao asisumbuliwe mpaka ametolewa huyu, manake zimekuwa siku nyingi hizi na hali ya chuoni imekuwa tete. Jengo nataka umeme nisaidie hudumia, na hudumia ndio nyinyi. Mwalimu anataka apate chochote, na mwalimu anayesimamia ana mke na watoto nyumbani, unamwangaliaje Mungu? Maisha tunayafahamu sote. Pembe kilo moja shilingi ngapi sasa hivi? 2500, 400, au sivyo? Kilo moja pembe 2400, 2500. Atafanyaje mwalimu? Kwa hiyo tuwatazame hawa. Haya maandiko yaliko ndani kwamba walimu wasaidiwe ni muhimu sana. Tuwasaidie wanachuoni hali zikiruhusu, wenye kuadhini, maimamu, hali wasaidiwe ili mazingira mazuri zaidi. Anasema wa ghairi dhalika min masali muslimina lima thabata ani Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala kanat amwal bani Nadhir, ilikuwa mali za wale Bani Nadhir, yani Mayahudi hao. Mimma afaa Allahu ala rasuli, katika kile ambacho Allah alitoa ngawira kumpa mtume wake. Mimma lam yujif almuslimuna alayhi bikhailin wala rikab, ambapo Waislamu wao hawakukimbilia hicho, si kwamba walikwenda wakakimbilia kwa kupanda farasi au ngamia, hawakufanya hivyo, hawakuchukua farasi wende pia wakachukue, au walipanda ngamia wakaenda mbio wakachukua. Fakanat rasulillahi sallallahu khasa, ilikuwa kwa ajili ya mtume wake moja kwa moja, yani ni fakanat rasulillahi sallallahu khasa, ilikuwa ni kwa mtume hasa. Wa kana yunfiqu ala ahlihi, na alikuwa akitoa kuwapa watu wake, nafakatan sunnatihi, alikuwa akitoa katika ule utaratibu au mwendo wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaj'alu ma baqiya fil qura'i wasilahi, kisha anajalia kilichobakia kwenye kurai wasilahi. Kurai farasi yao na silaha ambazo zinatumika. Iddatan uddatan fi sabilillah, kama ni maandalizi kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo imenukuliwa muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wal qura ay al-khayl, faras. Kwa hivyo ni pato kwa Mtume salama khasa, lakini alikuwa akitoa kwa watu wake, kama tulivyoona kule, kuna pato anachukua yeye kama yeye, lakini linaingia katika baitul mali, maslahi ya waumini, lakini kuna pato wanakwenda wanapewa watu wake kama tulivyoona. Kwa hiyo anawapa watu wake. Anasema lihadha dhakara Allahu ta'ala kulla fi'ati almuslimina fi ma'radhi bayani masarif alfai, faqala subhanahu wa ta'ala. Walihadha, kwa ajili dhakara Allahu ta'ala, ametaja Allah kulla fi'ati, kila makundi ya Waislamu, fi ma'radhi bayani masarif alfai, katika kudhihirisha kubainisha masarif alfai, namna kugawa mali hii ya ngawira ambayo inapatikana bila vita. Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema Allah tabaraka wa ta'ala, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi warrasul walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil kay la yakuna dulatan baina alaghniya minkum. Ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura, chochote katika ngawira ambayo Allah tabaraka wa taala ametoa kwa mtume wake kutoka kwa miji au vijijini, kwenye miji ya watu, kwenye vijiji, basi hiyo ni ya nani? Falillahi, ni ya Allah, walirrasuli, na mtume wake, kama tulivyoona kule, walidhil qurba, na jamaa wa karibu, waliyatama, na masikini na mayatima, wal masakini, na masikini, wabni sabili, na wana wa njia. Kwa nini imegaiwa hivyo? Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, ili isiwe ni mapokezano baina ya matajiri miongoni mwenu nyinyi. Mali ikiwa haienezwi katika mazingira kama haya, inabakia kuwa ni mapokezano ya matajiri tu, watu chini wanakuwa hoe hae, hawana kitu, pesa inakwenda juu kwa juu. Sasa ili isibakie kwa watu juu wenye kipato cha juu moja kwa moja na kwa watu ishuke, basi ndio watu wanatakiwa wapewe, ndio zaka zitolewe, sadaka zitolewe, ili mali fanye itembee. Isipotolewa zaka wala sadaka, itabakia kwa mabonyenye tu juu, watu wa chini wanakuwa tabani, watu wa juu wanakuwa juu basi. Na ndio maana Uislamu haupendelei kabisa mfumo wa kibepari, kwa sababu mfumo wa kibepari umekaa katika kuwafadhilisha wakubwa tu wawe juu na wadogo wawe chini siku zote. Sivyo Uislamu unavyotaka. Na wadogo nao wainuliwe. Kwa misingi ipi? Ina maana hata namna ya kuendesha biashara wasisimamie wenye matajiri, wataumiza hawa. Lazima kuna chombo maalum ambacho kitasimamia ile mazingira na kubalance. Zaka zitolewe, sadaka zitolewe. Ama mfumo wa kibepari, wana wenye maamuzi ya matumizi, wenye maamuzi ya kuuza wanakuwa ni hawa macapitalist, Kiasi ambacho hali inakuwa ni ngumu sana, uchumi unakuwa mgumu sana. Hivi sasa hivi asilimia kubwa wanaoamua bidhaa ni watu wakubwa. Kwa hiyo watu wa chini wanapata tabu, wanaumia sana, kwa sababu wakubwa ndio wanaoamua wao kwa wao, inakwenda juu kwa juu. Sasa mkuu ametaka kiasi kadhaa, na mimi ili biashara yangu iendelee kuwepo na mimi nipate, na mimi naongeza. Hawezi kusema apunguze upate na yeye apate. Kwa kuwa mkubwa akamnyang'anya, na yeye anafanya nini? Naenda kunyang'anya wewe. Kwa sehemu ambayo ilikuwa auze pengine kilo moja ya mchele au polo moja la kilo 25, auze 55, atauza 57 mpaka 60. Nani kaumia? Kaumia mtu wa chini. Wewe mwenye kipato cha chini wewe ndo basi wewe unaumia tu. Maana huna, yule mwenzio anaongeza. Yeye kanyang'anywa na yeye kaongeza. Kwa hiyo anazidi kwenda juu, anazidi kwenda juu. Wewe wenyewe unazidi kuja chini. Huu ndo msiba na ndo mtihani tulikuwa nao. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na wepesi inshallah, lakini hali inatisha. Al-Hashr aya nambari 8, nambari 7. Fayakhudh minhu al-imamu, anachukua imamu min ghairi taqdiri, wa yu'ti al-qaraba bijtihadin wa yasrifu al-baqi fi maswali muslimina. Kwa hiyo atachukua imamu min ghairi taqdiri, pasina kipimo maalum, wa yu'ti al-qarabata bijtihadin, atawapa wale jamaa wa karibu kwa kujitahidi mwenyewe, angalia maslahi kwa mujibu wa hali ya wale watu na mazingira yao. Wayasrifu albaqi fi maswali almuslimina, na atatoa kilichobakia kwa ajili ya maslahi ya Uislamu kwa ujumla. Hivi ndivyo ambavyo itakavyogaiwa mali inayopatikana vitani pasina mapambano, ambayo ni fei, na ile kule mali inayopatikana kwa ajili ya mapambano imeelezwa namna gani ya kuweza kuigawa. Kwa mambo yote Uislamu umetuwekea mahesabu na umeingilia kati kufanya haya, na kama tungeacha sisi wenyewe basi mtihani. Kama mirathi mfano, Uislamu ndio uliweka utaratibu wa kurithi, kama wewe hichi na wewe hichi na wewe hichi. Pamoja na yote hayo, lakini fujo, vurugu, unyang'anyi, maonevu makubwa kweli kweli yapo leo, na Uislamu ushapanga. Je, ungekuwa hujapanga ingekuwaje? Si kwa bala hilo. Mtu anakufa mathalan, anakufa mtu hasa mara nyingi sana anayeonewa ni mama, kafa mume wake, kaacha jamaa zake, pengine mama yule hakuzaa watoto, kwa hiyo kuna nafasi ya urithi wale jamaa wa mume. Balaa si dogo hilo, balaa si dogo, balaa kubwa kweli kweli hilo. Wanavamia mpaka hata wanamnyima haki zake. Mtihani mkubwa shekhe, vita kubwa tunaishuhudia zama za leo. Kuna kesi moja tumeitwa bububu kwenda kusuluhisha. Bwana amekufa na aliyekufa mashallah, semeni mashallah Waislamu. Hii ana vijumba vya maana kama vitatu, hatari, vijumba vikali kweli kweli. Alafu na gari sipungui si 8 si gari zake tu. Ana viwanja si vitano sita, viwanja vitu vya thamani hivyo. Sasa jamaa huyu mali vipi? Tena kijana mdogo tu, maskini ya Mungu. Lakini sasa mkewe hajazaa mtoto hata moja. Bwana huyo akaja akafariki. No. Kesi ilikuwa si ndogo, kubwa. Wamekuja jamaa wote kuvamia. Sasa walichokuwa wanakifanya sasa, wakataka huyu mke ndani ya nyumba hii kwanza aondoke, hasa ahame. Atahama vipi? Walimkwangia. Akilala usiku naona shangaa tu, vurugu tu, hana amani. Katokezea huyu, kaja mtu asimjua, akapotea. Mama akasema mimi nakimbia nyumba hii. Watu wa karibu wakatuita, tukawasaidiana, tumsaidie vipi? Kaambia sikiliza, ipigwe mali yake yote jamaa ya marehemu. Mali yake iko kiasi gani? Ndio mimi nikajua hizo, kwa sijui. Du, za marehemu mapesa mengi kweli kweli. Tutoe fungu lake, apewe chake, awachie mali yao yaka tengeneze mingine, maana kibakia hapa unaweza kumaliza na huyo. Kwa sababu mali tu basi. Apewe chake kama mamilioni ya fedha apewe, akajenge kungi lake majumba yote, afanye nini? Awachie. Kwa hiyo tukapiga thamani nyumba hizo kiasi gani na viwanja hivyo, pesa inapatikana. Haya, fungu lake ni 1 ya 8 anapata. Kwa hiyo ni 1 no, si 1 8. Mke akiwa hana mtoto anapata ngapi? Sheikh anapata ngapi? Eh? Hana mtoto. 1 ya 4. Anapata 1 ya 4. Kwa tukagawa ile. Akapata pesa zake yule. Kwa hiyo wampe pesa zake basi ende zake. Basi Lakini ilikuwa ni vurugu kubwa kweli. Uislamu ushaweka kila kitu, lakini watu tamaa. Jamani, dunia hii panayadhu bila min dhalik.
Au mwanafunzi hakwenda anafukuzwa?
Masuala mawili haya. Waislamu, naomba mniruhusu nijibu haya maswala alafu nikuzeni swala langu. Kama yako maswala mengine yapo niweke kidogo. Hamna semaje? Swala la kwanza Sheikh Suleimani ambalo kauliza, panatajwa imamu, maimamu hawa ambao wasaidiwe ni imamu gani hawa wanaoswalisha au vipi? Jamani, tukisema imamu katika msikiti kuna imamu ratibu, imamu hasa ambaye jamii imemteua kama imamu wa msikiti ule. Hatuangalii imamu aliingia kwa mara moja, ameshika mara moja. Imamu ratib, imamu ratib ambaye ikapangwa kwa ajili ya pale. Sasa kuna imamu mkuu na kuna imamu msaidizi wanakuwepo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo fungu likisema kwa imamu, manake kama kuna imamu au watatu wanaosaidiana wote tahusu hilo fungu. Lakini imamu anakusudiwa katika kila msikiti kuna imamu ratib, sio imamu anayekusalisha kwa dharura au kwa kuwa amepishwa asalisha au amekosekana. Imamu ratib sana anajulikana pale. Kuna kawaida, kuna imamu mkuu na kuna imamu wasaidizi. Kama unavyoona baadhi ya misikiti mikuu mikubwa kama huko Maka, wanapanga wanajulikana imamu kwamba huyu na huyu na huyu amekosekana, anaingia huyu. Kwa hiyo hao ndio wanaokusudiwa katika mazingira kama haya. Anayeingia mara moja anapishwa kwa nafasi yake, yupo kesi nyingi, lakini anayekusudiwa sasa mwenye dhamana ya msikiti ule kuongoza. Na yeye tukizungumza hivi, manake pakitokezea hali kuwa tete, jukumu anabeba nani? Habiba yeye ndio amekubali kuchukua dhamana ile. Yani hakikisha kwamba msikiti ule usala zinakwenda vizuri. Kuna baadhi ya misikiti lazima tuzungumze kweli, wenye kuadhini mashallah wako up to date on time, lakini kusalisha sasa inakuwa ni shughuli. Pameadhiniwa, panatafutwa imamu, haonekani, anakamatwa yote yule, anaingia anafanya nini? Anasalisha. Hapana, kama ilivyokuwa mwadhini amejitahidi, basi na imamu lazima tupangane, imamu husika mwenye dhamana na anayemfuata wajue kwamba sala fulani atasalisha na nani. Hii ndio sana katika mazingira yetu na si vyema, si jambo sahihi. Kwa imamu anayekusudiwa ni imamu ratib ambaye mwenye dhamana katika eneo lile, katika msikiti ule, hao ndio wanaokusudiwa.
Sio maana yake aingie yoyote tu aje kusalisha.
Sio yote tu. Na swala la pili, mwalimu chuoni anasomesha mtoto bila ugomvi, lakini mtoto yule mzazi wake akulipa, akamstopisha kusoma. Vipi kidini? Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako kwenye sharti zao. Ina maana kama aliingia mtoto pale kusoma kwa mkataba, ukajaza fomu, bwana unatakiwa wewe ainuni bikuwa, au sio? Wewe mzazi, naomba uchangie kichi ili mambo yaende, na mimi nitafanya hivi. Sasa huyu mtoto hakutoa, na pengine sometimes weka masharti, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mtoto hakutoa, basi ndamsimamisha. Kwa hiyo mwalimu akamsimamisha kwa mujibu wa makubaliano yeye na ule mzazi. Kwa Mungu mwalimu huyo hana makosa, kwa sababu tayari wamekubaliana na Uislamu wanaenda kwa sharti zao wenyewe. Swala kauliza Sheikh Suleiman, je, wenzetu wa mwanzo walikuwa wakifanya nini katika masala kama haya? Kwamba wanakusaidia watoto kuwasomesha. Je, walikuwa wanafanya nini? Jamani, swala la mtoto kumpa dini jukumu la nani? Jukumu la mzee. Kwa hiyo wenzetu walikuwa kila mzazi anamsomesha mwanawe. Ikiwa amekwazika hawezi kumsomesha, basi anamtafuta mtu, bwana nisaidie, na yeye anamtazama yule mtu, anakubaliana, ima basi niletee tu mimi nitakaa naye mwenyewe msona wasiwasi, au bwana fanya hivi na mimi nafanya hivi, sawa. Na urithi sisi tumeuchukua. Zamani wazee wetu watoto wanasoma, humpi pesa lakini unampa huduma, si ndio hiyo? Humpi pesa kunampa huduma. Ule mwalimu hakai na njaa, vyakula vinakwenda pale, kapelekewa hichi, kapelekewa hichi, mambo yamekwenda. Kileo hii hatuna huduma, hakuna pesa, si ndio? Kwa hivyo mwalimu, jukumu la mtoto kumsomesha dini ni jukumu la kila mzazi. Ama mimi kwenda kumsaidia mtu kwa nafasi yangu, basi naweza kufanya kwa lolote kwa nafasi yangu ambayo naweza kuifanya. Lakini jukumu la mtoto kusomeshwa akajua dini yake ni jukumu la mzazi. Kwa ukimkabidhi mtu, maana kimekubaliana, akifika pale ameona hutekelezi, akamwambia a mimi bwana bora simame, mwalimu hana kosa katika hilo, kwa sababu umekubaliana na umeshindwa kufanya nini?
Shida kutekeleza. Ama mwalimu mwenyewe akajitolea mwenyewe, tena watoto mimi wasomesha katika, basi hamna tatizo. Lakini kama umekubaliana hilo akamsomesha, kwa kweli mbele ya Allah hana kosa, kwa sababu wamekubaliana katika kadhia hiyo. Swala langu jamani, na niliuliza, imamu anasalisha sala yoyote, lakini ndani ya sijida imamu kasujudu na mamumu afanye nini? Msujudu. Imamu akapumua, akafanya nini? Akapumua. Mpumua ambao akajua yeye kama kapumua, si ule mpumua kile moja kuja, mpumua ambao akajua yeye kapumua. Swala kwenu imamu, tunajua utaratibu wa sala, sio? Lakini iko ndani ya sijida, jamaa amesujudu, ili sala ile iendelee, imamu afanye vipi? Mamumu amesujudu, maana ngo amesimama, atachomoka, wale wanamuona atasogea, au sio? Lakini ndio wako ndani ya sijida wote, na yeye kasujudu, yuko mbele au yuko nyuma. Imamu afanyeje ili ile sala iendelee bila kuharibika? Naomba jibu kwenu nyinyi.
Mimi shekhe, nina pendekezo kidogo. Pendekezo langu mimi, kabla hajajibu yoyote swala hili, ningewaomba wale maimamu watusaidie, maimamu zetu kujibia ile swala letu.
Mimi sitaki pendekezo hilo. Nataka wanafunzi walio darasani hapa ndio wajibu swala hili. Mimi ndio nimuuliza wanafunzi. Nataka wanafunzi wajibu swala hili.
Mwalimu, kwanza hapo ukapumua, yani bado hapajafahamika, yani kupumua huko
Kahuduthi
yuko kwenye sijida ya kwanza, ya pili.
iwe ya tatu, ya kwanza, ya pili, lakini kahuduthi. Zawadi ipo jamani. Nataka jibu swala hilo. Yuko hapa? Naam Sheikh.
Imamu yeye atazungumza kwa sababu yeye yuko katika swala.
Atazungumza vipi?
Ataamka atasogea, yeye atasimamia na anaendelea kuswali kwa sababu yeye hayuko katika swala.
Nataka dalili. Nataka dalili. Jamaa mmesikia jibu lake? Haya, ni masala muhimu sana jamani katika dini yetu, na hii ni fiqhi. Na fiqhi mara nyingi huwezi kujibu kwa kufahamu hadithi moja peke yake. Lazima uwe na nyingi uunganishe. Na wakati mwingine inakuja kwa kufahamu kwa njia ya kiasi. Huwezi kuja direct, uje ndio unaweza kujibu vitu kama hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo jibu lake Sheikh, una zawadi nusu inshallah ipo. Jibu lake kapata. Kuna wengine wanasema itabidi mama apige chabu, wale mama apige chabu hivyo, angalia yupo hapo, alafu ndo hakuna haja hiyo. Imamu kwa sababu yeye ndo aliyohuduthi, bila shaka atainuka, lakini kabla kutoka moja kwa moja atawaambia wale mamuma. Kiarabu wanakijua? Kama hawajui watampa Kiswahili hicho. Jamani, timizeni swala yenu, timizeni swala yenu. Maana bila shaka atafanya nini? Itabidi aondoke. Kwa hiyo alikuwa mbele atafanya nini? Atakwenda mbele. Hii ilitokezea kipindi kile Mtume Muhammad sallama alipokuwa anakwenda kufanya umra kwa ndoto aliyoota, akazuiliwa, tusema akasali sala kwa safari kasru. Kwa hiyo aliongoza ile sala, baada ya kuongoza raka zake mbili akatoa salamu, akainuka. Kwa hiyo kuinuka kwake yeye, wale watu ambao wanaendelea na sala, ambao bado wao hawakusanyi, wanaendelea na sala, akaambia atimu salatakum fa inna qaumun safar, timizeni sala yenu, sisi ni watu wasafiri. Kwa hiyo kwa nini alisema? Kwa sababu yeye ashakuwa nje ya, na yule aliyohuduthi amekuwa nje ya, kwa sababu ashafanya nini? Ashahuduthi. Kwa hiyo itabidi awaambie tu wale, kwa sababu yuko nje ya swala, wale waliokuwa ndani ya swala ndio wataendelea sala yao. Sawa mashekhe, umefahamiana? Bado vipi mwalimu?
Hujafahamu vipi?
Nilikuwa kusema
Tumesema imamu atawaambia wale anaowasalisha, yeye ashakuwa nje ya sala, atawaambia timizeni sala yenu. Yeye anakwenda kutia udhu. Kwa hiyo imamu alikuwa pale mbele, atakwenda mbele kwenye sijida, atainuka na atamfuata. Sawa?
Hiyo dalili.
Dalili hadithi ya Mtume Muhammad sallama ambaye iko ndani ya Abu Daudi, Umar al-Khattab ndio aliyezungumza kwamba Mtume sallama alisali sala ya safari, akasalisha watu ambao wengine ni mutimu na yeye anafanya kasuru. Kwa alipotoa salamu, Mtume sallama akazungumza akiwa nje ya sala kuambia wale wanaoswali, timizeni swala yenu. Na maana aingie pale imamu aendeleze swala, sisi ni watu wasafiri. Kwa hiyo wasafiri wakaondoka. Kwa dalili kwamba yule amehuduthi, manake yuko nje ya sala. Kwa hiyo atasema akiwa nje ya kuambia wale waendelee na swala yao. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.